Maji kwa kipindi cha wiki moja sasa, wakazi wa Turkana waliokuwa wakitegemea maji ya mto Turkwel wameshindwa la kufanya baada ya mto huo kukauka katika nyanda za chini.
Na mto Turkwel hutegemea maji kutoka mito Malimalte na Moruny kutoka mlima Elgon.
Na mtazamaji, na kama anavyoarifu Cheboit Emmanuel, kukauka kwa mto huo kumeweza kuhatarisha maisha ya watu na mifugo wanaoutegemea.
Huu ni mto Turkwel wenye mkondo wa maji kupitia chini ya daraja la Lodwar na kuelekeza maji yake katika ziwa Turkana. Hata hivyo, mto huu unaotegemewa na mamilioni ya watu na wanyama umeanza kukauka.
Sisi hatuna maji hata ya kuoga mwili kabisa, na joto, yani jua imekuwa ni kali kabisa kiasi ya kwamba hata hauwezi hata kukaa ndani ya nyumba ya mabati, huwa tunakaa tu nje. Mamiti pia zimekauka.
Mto Turkwel na Kerio ni mito miwili pekee ya kudumu iliyoko katika kaunti ya Turkana na inategemewa na wakulima wanaonyunyizia maji mashamba.
As a result of the drying of River Turkwel, over 12 million livestock are going to lack water. These livestock have been dependent on the water in River Turkwel because it has been permanent. It's a permanent river.
In times where we had water, we had rain in parts of West Pokot, in parts of the Mount Elgon, then the volume of water of the same river gets increased. So the lack of rain everywhere may affect the volume of water in the same rivers, which we term them being permanent rivers.
Sehemu hii ambayo hupitisha maji kwa kasi sasa imebadilika na kuwa uwanja. Wataalamu wa mali asili wanalalamika kukauka kwa mto kumefanya maisha ya wanyama wa majini kuangamia.
Saa hizi mnyama kama samaki inaishi ndani ya maji, zote zimetoka nje, zimekufa, zimekauka kama nyoka, yote hakuna maji. Hao wanyama wote, hata ndege ya hii ndege ya mitoni hakuna mahali itakunywa maji. So tuko kwa shida kabisa, hao wanyama wako kwa shida.
Mwezi wa 11 nilipatiza watu hapa, lakini leo hii imekuwa uwanja wa mpira. Naweza cheza mpira hapa kwa sababu hakuna maji, maji yanatiririka tena.
Kukauka kwa mto Turkwel unaotegemewa na watu zaidi ya 500,000 pamoja na mifugo katika kaunti ya Turkana kunaashiria mwanzo wa ukame na baa la njaa katika kaunti ya Turkana. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Lodwar ndani ya mto Turkwel, kaunti ya Turkana.